Kamati ya siasa kata ya Kondoa Mjini imefanya ziara ya kujiridhisha na miradi iliyopo ndani ya kata hiyo kwa kutembelea miradi ya shule ya msingi Maji ya Shamba, Tumbelo, Mpalangwi, Kichangani pamoja na shule ya wasichana ya kidato cha sita Kondoa Girls. Wakiwa katika mradi wa shule mpya ya msingi ya Maji ya Shamba, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Maji ya Shamba, Mwalimu Aziza Mtanga, amesema kuanzia wiki ijayo wanafunzi wataanza kusoma katika shule hiyo, huku wakitegemea kuwa na kikao cha wazazi siku ya Jumatatu.
Ili kuepusha mtoto anayetoka tena maeneo labda ya uwanja wa Puma akasema nakuja huku kwa sababu wanaipenda shule. Lengo ni kupunguza umbali kwa wanafunzi. Kwa hiyo tutakaa na wazazi siku ya Jumatatu mchana ili kuwapa taarifa. Wengi wanaotokea eneo la Islamic, ubalozi wa kina Amuri, kina mzee, kuna Ali, balozi Ali na wengine wale wote watakuja huku. Na wale wengine wa chini kule watabaki Maji ya Shamba kule. At least kwenye darasa basi tuwe na wanafunzi wachache, kwani sasa hivi tuna wanafunzi zaidi ya 200 ndani ya darasa moja, ambapo inamuia mwalimu vigumu kuwafikia.
Kweli mimi binafsi ninashukuru sana na nafuraha sana kubwa kwa kupata shule nyingine Maji ya Shamba, lakini pia juhudi za shule hii zisingeweza kupatikana bila juhudi za mheshimiwa wetu mbunge ndugu Ali Makoa. Kwa kweli aliliona hili, na pia madiwani wetu ambao kwa umoja waliona jambo hili ambalo lilikuwa ni hitaji moja kubwa sana, ndipo likawa limeletwa katika mtaa wetu. Lakini kilicho kubwa kweli, asilimia kubwa kilikuwa ni kupata shule nyingine kutokana na msongamano wa shule mama ambayo ilikuwa na wanafunzi karibuni wasiopungua 1395. Kwa hiyo mimi binafsi nashukuru sana, nafurahi sana. Pia napenda kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuliona hili. Kwa kweli na katika jambo hili limelifanya kwamba nimekuwa na furaha kubwa sana kama mwenyekiti wa serikali za mtaa.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kondoa Mji pamoja na katibu wamesema kamati imejiridhisha na ufanisi wa kazi unaotendeka katika miradi iliyopo katika kata hiyo, huku wakimshukuru diwani wa kata Mheshimiwa Mohamed Kiberenge ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji Kondoa kwa kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Nimpongeze sana mkuu wa shule, wewe na timu yako mmefanya kazi nzuri. Lazima tuwape hongera kwa sababu kazi ni nzuri. Wajumbe wamekagua na hii naamini mara ya pili. Ziara ya kwanza tulifanya tukiwa na mheshimiwa mbunge na leo tumefanya na diwani wetu ambaye ndio mwenyekiti wa halmashauri. Hongereni sana, kazi zenu ziko nzuri. Tunawapongeza na tunaamini miradi itaendelea kuja. Endeleeni kusimamia vizuri, na naamini kinachofanya mpaka majengo yaonekane mazuri ni uadilifu mlionao. Hongereni sana, tunaombea Mwenyezi Mungu aweze kuwapa afya nzima na muendelee kuwa waadilifu na wasimamizi wazuri.
Zangu walimu, kwanza kabisa niwapongeze na kuwashukuru sana kwa kuweza kusimamia mradi huu wa ujenzi wa shule, mradi wa BOOST. Hivyo nawapongeza sana kwa uadilifu wenu na uangalizi mkuu, na kuwa mmekuwa waaminifu sana na mmekuwa imara, mmeacha shughuli zenu, mmeweza kufundisha na kuweza kusimamia majengo haya, hatimaye yako imara kabisa na tumeona ni ya kiwango. Kwa kweli niwapongeze na kuwashukuru sana. Hii inanipa imani kwamba mnakipenda Chama cha Mapinduzi na ndio maana mmeweza kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia mradi huu. Hivyo vile vile nina imani kuwa kwa kuweza kusimamia majengo haya kwa ufasaha zaidi, basi nina imani kwamba mko makini sana katika kuwafundisha wanafunzi wetu.
Aidha, katika ziara hiyo diwani wa kata ya Kondoa Mji Mheshimiwa Mohamed Kiberenge ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya Kondoa Mji amewataka viongozi wa kata kuwa na mshikamano ili kupiga hatua zaidi za kimaendeleo.
Mimi ni mwakilishi, lazima tufanye kazi kama timu. Wanachongesha namba mpya, wanatumia namba, wanavunja laini kututukana kama viongozi. Wanatukana mwenyekiti wa halmashauri, wanatukana diwani na baraza la madiwani. Na katika timu lazima tukubali kukaa chini tushauriane. Yale mema tuyaenzi, yale mabaya tuyaepuke ili kutengeneza mshikamano kwenye kata yetu. Mgawanyiko ndio chanzo cha kudumaji, ndio chanzo kilikuwa kinadumaisha hii kata yetu. Wewe unasema vyako, unasema vyako, chanzo kilikuwa hiyo. Lakini tukirudi tukizungumza pamoja lugha moja, tukakubali kuzungumza maendeleo ya kata yetu, tutapiga hatua na kila tunachopanga tutafanikiwa. Kupitia miradi hii tuwasemee viongozi wote. Kupitia miradi hii tunadi Chama cha Mapinduzi kwa ufanisi wake.
Tuongeze wanachama kwenye matawi kwa kupitia miradi hii kuonyesha mafanikio.
Mtaa wa Tumbelo una changamoto kubwa sana ya maji. Pale tuna tenki, lakini tenki hilo halisambazi maji kwa wananchi kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Na ninapokumbuka kauli ya Mama Samia ni kumtua mama ndoo kichwani. Sasa tunaomba basi na sisi walimu, wanafunzi wa shule ya msingi Tumbelo tungepatiwa hata kisima kama sisi, kwa sababu hii ni taasisi. Likizuka gonjwa hapa la mlipuko ni hatari kwa kijiji kizima, lakini tukipata maji itatusaidia sana kwa ajili ya kutumia kwa wanafunzi, lakini pia hata kwenye vyuo vyetu sisi.
Jaribu kubalansi katika zile hela tulizopewa. Basi tuna mahitaji pia ya ofisi, tukaona ili kuendelea kuweka jina la Mama Samia tukaamua tuweke na ofisi. Lakini kwa milioni 97 ile ile hela imetosha, tumeweka ofisi nzuri. Tutaanza kwa bembea. Nitashawishi wazazi tuanze kwa kufunga bembea ili niendelee kuwapa morali ya wanafunzi kuja kujifunza, kwa sababu wanaweza wakanitoroka kwa kuangalia shule nyingine. Kwa hiyo nitaanza na nimeshaanza process za kuanza, tuanze kwa kutengeneza bembea za kwetu wakati tukisubiri serikali ikitufikiria.
Msimulizi wako ni mimi Elia Baraka na hii ni One Step Media Online Television.